Kwa niaba ya mkurugenzi wa SOYA One Limited, SOYA One sisi ni kampuni ambayo inajihusisha na shughuli za uchimbaji wa madini, yani mambo ya madini ndio ambayo tunajihusisha nayo. Na kwa niaba yake mkurugenzi Chacha Soya, naomba ni wasalimu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa wilaya, na kwa niaba ya mkuu wa mkoa ndugu Aule, naomba ni washukuru sana, lakini itifaki imezingatiwa meza kuu. Tunatambua sana umuhimu wa waandishi wa habari katika nyanja ya kuunganisha jamii. Tunatambua kwamba waandishi wa habari nyie ni kiungo muhimu sana kwetu sisi wadau wa uwekezaji na wawekezaji katika jamii yetu. Sisi kampuni ya SOYA One Limited tunaendelea kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana na sisi katika mambo mbalimbali ya kampuni yetu, lakini namna ambavyo mmekuwa mkitubrandi sisi kama wawekezaji katika mkoa huu wa Mara. Mungu awabariki sana ndugu zangu waandishi wa habari. Lakini nitoe wito kwenu kwamba muendelee kuwa kiunganishi bora kati ya serikali pamoja na jamii. Kuna kwenye jamii yetu zipo changamoto nyingi sana ambazo zinaikabili jamii, na bila nyie waandishi wa habari kwenda kuziibua na kuzigusa, serikali inaweza isizigundue na ikaendelea kulaumiwa hata pale ambapo haijui. Kwa hiyo niendelee kuomba waandishi wa habari tuendelee kuibua zile changamoto ambazo pengine jicho la serikali halijafika huko. Kwa kutumia macho yenu kama waandishi wa habari, naamini ya kwamba mnaweza mkaisaidia jamii kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pamoja na hilo tuendelee kuwapongeza na kuendelea kuwaomba kuendelea kuwa makini kwa kutumia kalamu zenu. Kalamu zenu zinaweza zikatuunganisha au kalamu zenu zinaweza zikaibomoa jamii. Kwa hiyo pale tunapokuwa tukiandika, basi tuendelee kujua kwamba tunaandika kwa wino gani, na wino ambao tunaandika basi una faida ipi kwa jamii au una madhara gani kwa jamii. Lakini niendelee kuomba waandishi wa habari tuendelee kuisemea serikali kwa yale mazuri ambayo inaendelea kuyafanya, na tuendelee kuibua miradi mbalimbali ya serikali na mazuri ambayo serikali yetu imekuwa ikiyafanya. Basi kupitia nyewe waandishi wa habari tukiisemea vyema serikali, naamini mambo yataendelea kwenda vizuri katika jamii yetu. Mwisho ni washukuru wadau wa mambo ya habari kwa namna ambavyo mnaendelea kushirikiana na sisi, na nimshukuru mwenyekiti wa Mara Press Club alitufikia pale ofisini kwetu, nasi tukaona ni vyema tuendelee kushirikiana na nyie, na tulichanga kusapoti tukio hili, na bado tutaendelea kushirikiana na nyie kwa kadri ambavyo mtaendelea kutuhitaji au mtakavyohitaji ushirikiano wetu sisi SOYA One Limited. Mwisho niwatakie sherehe njema na niwatakie uhuru mwema wa vyombo vya habari. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.